Mimi niishi 25 hii.
Umeona
Huyu bwana hamna mwingine zaidi ya huyu baba.
mwamba.
Lazima kupata kumbukumbu fulani na rais wetu hapa.
Peke yangu nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, ona umeniacha sana katika hili.
Kwa kuwa Kimaya alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, maanake koti lake na mamlaka yake yanakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Nilimjulisha Rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya habari ya msiba huu uliotokea. Mheshimiwa Rais anawapeni sana pole kwanza mstahiki meya, lakini pia fikisha salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Tanga kwa msiba huu mzito wa kufiwa na diwani wetu, lakini pili kwa wananchi wote wa eneo hili la Korogwe ambao Kimaya kipenzi chenu alikuwa ni sehemu ya nguzo yenu kubwa, lakini kwa upekee kabisa kwa familia yake, kwa mtoto wake, kwa mtoto wake, kwa mtoto wake na wote, kwa mtoto wake na wote ambao wamo ndani ya familia yake ndio Kimaya. Mheshimiwa Rais anakupenda sana, pole, na ameniagiza mimi nije nitoe rambirambi yake ya shilingi milioni 3 kwa familia yake. Nitazikabidhi fedha hizo hapa, lakini pili, ninapokwenda kukaa nimalize kabisa, maana baba mchungaji kanichomekea hapa, kanichomekea na anajua kwamba akitaja Aziz Ki ubaya ubwela ndio vitu vyetu hivyo. Mimi baba askofu nitakuchangia shilingi 5,000 katika ujenzi wa kanisa lako, ikiwa kama sehemu ya mwanzo, lakini kama kuna jambo lolote la kusaidiana kupitia kwa mheshimiwa mbunge, rafiki yangu, ndugu yangu Bwana Mzava, wewe ukisema, hata kama Mzava akiongeza sifuri, maelekezo yake ndiyo utekelezaji wangu. Kwa hiyo usio na wasiwasi mzee. Kubwa zaidi tu nimwombe ndugu Mzava asiniumize. Maana usije ukasema nataka 200,000 akaniambia nataka milioni 2. Kwa sababu akitaka milioni 2 mimi nitatoa, lakini ndio utakuwa umeniumiza. Maana Aziza naye anategemea hiyo hiyo kuelewana. Ndugu zangu.